Ikiwa ni awamu ya pili, naona dakika 23 zimekatika tangu ifike mida ya saa 8.
Aha.
Saa zetu ni za Afrika Mashariki. Popote ulipo, natumai uko unaendelea fresh, mchana wako unakwenda vyema kabisa. Kama kawaida, ni Teke Boy Kebwize mwenyewe.
E bwana, mimi ni tena B Naboth mwenyewe.
Naam, ikiwa ni awamu ya pili, kama tulivyokuambia pale awali kwamba tulikuwa na bonga bonga la interview ambalo haijafanyika mahali popote.
Aha.
Naona pia muda nao kwa sababu unasonga.
Inabidi tuanze interview yetu mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo.
Inabidi bana, inabidi tuanze. Mara that.
Na kama tulivyokuambia hapo awali, mgeni wetu yuko ndani ya studio, na kama tayari una swali lolote unataka kumuuliza mgeni wetu, kando na yale yetu tutamuuliza, ama una swali lako moto unangependa nani mgeni wetu, mgeni wetu muulize.
Yeah. Ungependa uulize ya. Kumbuka ni video vixen mkali sana ambaye atakuwa anajitambulisha zaidi, maana wajua hakuna haja uandike na mate na wino upo.
Aha. Aha. Kweli kabisa.
Kwa hivyo tutakuwa tunapiga naye story kwa muda mfupi ujao, lakini kwa sasa ningependa kukujuza kwamba kuna ICS College, msikilizaji, college ambazo kupata mafunzo zaidi ya kuendeleza career yako pale ama talanta yako, ikiwemo masomo ya media, yapo masomo ya hospitality, yapo masomo ya electrical engineering.
Engineering, mambo na business management, mambo mengi ya kusomea.
Naam, yapo yale ya kucha, nail art, Yapo ndani ya ICS College, msikilizaji. Lakini cha msingi zaidi ni wewe uweze kupata shule hii, na pia kumbuka online registration inaendelea kama kawaida kupitia kwa www.ics.ac.ke ili uweze kufahamu mengi ukiwa pale.
Aha. Au sio? Tunakwambia nambari zetu ya SMS ni 0741 195 228, 0741 195 228. Vile vile unaweza kupata katika Facebook page, Instagram na Twitter at 001 FM. Unaweza stream live tukiendelea na interview at www.zenom.fm.001 #FM.
Kabisa. Kabisa.
Aha.
Yaani nakwambia hapo kwa ndani ya Shobomba zaidi, msikilizaji, na kabla tujapoteza wakati, ningependa tuanze interview yetu moja kwa moja, msikilizaji.
Aha.
Na mgeni wetu tayari yuko ndani ya studio, natumai yuko fresh.
Aha.
Vipi mambo?
Mambo vipi?
Poa,
Mambo poa? Uko fresh?
niko fresh kabisa.
Na labda tuambie tu kwa ufupi wewe ni nani?
Unaitwa nani? We ni nani? Unafanya nini? Yaani msikilizaji wetu aweze kukujua ni nani.
Naam.
Okay, kwa majina naitwa Joy Tom ama mwaweza kuniita Lobe. Mi ni video vixen and pia na arts.
Naam. Ukisema una act movie,
Movie.
Yeah.
kwa act kwa mara nyingi kuna watu ambao wana act,
Movie. Yeah.
Na hata na act.
Yeah, movie.
No, okay, una act movies. Kwa hivyo hiyo ndio shule ambayo labda unajipatia ama kuna hiyo shughuli ya ku act movies na pia kwa vixen.
Yeah. Yeah, hiyo ndo shule yenye naipatia.
Okay.
Okay.
Swali la pili nikuulize, labda ulianza lini mambo na video vixen nini? Ulijuaje wewe ni video vixen, ama nani alikuja kukwambia waeza, ama iko vipi? Yaani safari yako hiyo video vixen ilianzia wapi?
Nilianza last year na hakuna mtu mwenye aliniambia tu ndio uko sawa.
Aha.
Nilijua mwenyewe naweza.
Ulijiangalia,
Nilijiangalia, nikajua naweza, naweza fanya na nikafanya.
Kwa hivyo uliona tu kwamba unaweza, kwamba mimi naweza kuwa video vixen, eh?
Eh.
Labda ni baada ya kuwa umeangalia video kadhaa za watu kuona by the way kama ule amefanya hivi, mimi pia naweza kufanya kama vile, ama ulikuja tu kwa ndoto ukaamka ukasema ah, leo acha nijaribu kuwa video vixen.
Si mambo na ndoto.
Naam.
Hiyo ni kitu yenye huwa mtu yuko nayo. Kama kitu akijua aweza kufanya, wakifanya, si ati waige kwa sababu mtu amefanya.
Naam. Okay.
Eh.
Labda nikuulize tu kufikia sasa labda zile project ambazo umefanya kama wewe ni gani ama ni ngapi?
Kwa sasa nimefanya project mbili.
Naam.
Nimefanya na wasanii wawili tofauti.
Naam.
Nimefanya na msanii wa kutoka Nairobi aitwa Don Alifa
Naam.
last year, and this year alikuwa tufanye na msanii kutoka tu huku tu Mombasa, huko tu Likoni, anaitwa Marwani.
Naam. Naitwa Marwan. Lakini hiyo project kama haijaisha ama haijafanyika kwa sababu.
Bado kwa sababu ya corona ndo imerudisha nyuma.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay. Swali la tatu basi lingekuwa, wewe ni changamoto gani umepitia wakati huu mgumu wa corona?
Changamoto nyingi kwa sababu kulikuwa na videos zenye nilikuwa nafaa kutoa na wasanii kadhaa ambao pia hao wamepata challenges mahali penye walikuwa wanafaa kwenda kushoot ma video kumefungiwa wapi, but luckily sasa twashukuru Mungu, corona ina reduce, everything will be just fine.
Aha. Aha.
So, by the way umesema kuna challenges nyingi na hiyo ni moja tu katika
Aha.
labda challenges zingine ambazo labda unapitia sasa kama wewe mbali na hao wasanii ambao maana umesema wasanii pia wanapitia changamoto kwa sababu sehemu za kushoot hawana.
Wewe mwenyewe binafsi ni gani ambazo unapitia katika hiyo hiyo industry, either ya acting ama ya video vixening?
Vixen.
Yeah, kimimi ni challenge kwangu kwa sababu ni kazi.
Mhm.
Ni kazi yangu na hakuna pesa. Sasa nisipopata wasanii wa kushoot nao videos nini, siwezi shoot peke yangu.
Huwezi shoot peke yako. Aha.
Mhm.
Lazima hao wanitafute nini, tuongee hivyo, ni mambo na biashara nini, pesa hivyo.
Kwa hivyo ni kwa hiyo acting pia the same same problems ama same problem.
Yeah, ni the same.
Okay, sasa tuseme kwa mfano isingekuwa corona, labda zile challenge ambazo pia ungekuwa unapitia ama zile wewe unapitia mbali na corona.
Ah, sidhani kama zingekuwa.
Oh, kwa hivyo ni kama huwa hakuna challenges kabisa ambazo unapitia katika ehe.
Si ati hakuna, ziko, lakini si kama hii ya sahii ya corona.
Kwa hivyo corona ni kama ndio imechangia sana kuwa na wakati mgumu.
Yeah, imechangia sana.
Na sasa plan B yako ni gani wakati huu ambapo watu wanashughulika na janga la corona?
Kwa sahii yani nimeamua tu kutulia tu.
Mhm.
Yeah, sina mambo mengi, natulia. Na imenipa time pia ya kukaa kupumzika kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi za kufanya.
Mhm.
Sahii pia napumzika.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Tuseme nikuulize, labda wewe mwenyewe uliamua kuwa video vixen. Kuna mtu labda ulimuona akakuinspire. Nani labda nani huyo?
Kwa watu wenye wameni inspire, my brother.
Brother yako pia ni mambo na videographer nini?
Yeye ni mchezaji mpira.
Aha.
Naam.
Yaitwa Rogers.
Aha.
Alikuwa akini-inspire sana, yeye na mamangu alikuwa akini-inspire sana, but babangu hakuwa mtu wa hizo vitu.
Aha. Aha.
Naam.
Mambo gani hizo unaenda kujionyesha sijui nini.
Mhm.
But my mom and my brother walikuwa wananisupport sana. And my friends Natasha Kimani alikuwa akinisupport.
Mhm.
My cousins, my friends, wengine walikuwa wakinisupport, wengine wananichukulia as in, kwa nini anafanya uvixen, anajionyesha, as in anataka aonekane kwa watu wanajisikia.
Mm.
So unajua kuna marafiki wa hivyo.
Kweli.
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe ulichukuaje swala hilo kwamba unaonekana labda ni kazi ya kujionyesha ama mbona buda hapendi, mbona vitu kaa hizo, ulichukuliaje swala hilo eh?
Mm. Ulichukuliaje?
Kwa mzazi mimi naweza kumwelewa kwa sababu kitu chenye yuwataka mimi ni siwezi, kwa sababu ni kitu chenye nimeamua mwenyewe.
Mhm. Eh. Mhm.
Na kwa vile mamangu yani support na brother yangu, sasa hiyo kwangu ni tosha.
Mm.
Yeah.
Yaani ukaamua uende against na mzee lakini unaenda na mama.
Eh.
Mbona mama, mbona baba? Mbona mama, mbona mama ukamsikiza sana na venye mimi najua venye huwa inasemekana watu wengi wana husema hivi, mtoto wa kike sana sana hufuata mambo buda, mambo na buda.
Eh. Eh. Mhm. Ana na buda na mzee eh.
Say things are different, things are different.
Alafu mtoto wa kiume
Ushaona?
eh,
Unaangalia mahali penye utapata, yani yeah, utakubalika.
unakubalika.
By the way, mpatie ukweli wa mambo kwa sababu ushakuwa kwa hiyo industry ya video vixening, labda utuambie ni kweli kwamba watu wanajiuza katika hiyo biashara ya kwa video vixen?
Ah, sidhani.
Ehe, maanake watu umesema hata wazazi ama watu wa mtaani wengine wanasema "Ah, hiyo kazi sijui kujionyesha vitu kaa hizo", labda kuna ukweli fulani kati ya hiyo ama nilingana na mtu mwenyewe.
Watu wanajiuza.
Mi kusema ukweli inalingana na mtu mwenyewe, alafu pia venye watu wanakuchukulia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa watu wanakuchukuliaje?
Wewe watu yani tuseme mtaani, tuseme wewe umepiga ngoma kama ulivyotuambia umecheza ngoma kadhaa na umecheza na sana Nairobi nini.
Yeah.
Mhm.
Ulipotoka tu Nairobi ulipokuja watu walikuchukuliaje? Ama watu walipoona hiyo ngoma yako mara kwanza, watu walikuchukuliaje?
Ah, watu walichukulia vibaya.
Aha.
Mwanzo my friends ndo walikuwa ile, yani amefikia hadi anafanya kitu fulani. So wajua ile tayari ashaanza kujiuza, angalia venye amejiexpose nini.
Mm.
Mimi nikamwambia hiyo ni kitu yenye mimi nafanya na ni kazi yangu.
Mm.
So hata mtu akinijudge haiwezi msaidia kitu, as long as mimi ndo inanisaidia.
Mhm.
I know what I'm doing. Na kwa hiyo mambo sijui ya kujiuza hiyo, hakuna hiyo, hakuna kitu kama hiyo kwa industry.
Haupo kabisa.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo venye inasemeka.
Hakuna kitu kama hiyo. Unless labda ni mtu ni kazi yake nje, lakini si kwa industry.
Oh, okay.
Yeah.
Uko ndani ya 001 FM kwetu mambo msikilizaji, ikiwa ni awamu ya pili ambayo tuko na hottest interview ambayo haijafanyika hapa ndani, tuko na mtoto wa kike. Ehe, na tunakupeleka hivi hadi mida ya saa 9 yako. Naam. Tukirudi katika interview haraka haraka, tungependa ama ningependa kujua labda uko na malengo gani ya hiyo katika industry ya kuwa actor na pia video vixen.
Aha. Video vixen.
Kuna lengo gani labda mwenyewe katika moyo wako ama ile ambayo ulikuwa unasema hiyo ndio ukifika hapo by the way utakuwa unasema ushafika?
Yeah, niko na malengo. Niko na malengo mengi sana.
Ehe.
Yangu mwenyewe.
Ambao labda hayasemeki.
Hayasemeki.
For the time being sahi acha tu.
Okay.
Inakuwa ni secret.
Yeah.
Okay.
Aha.
Swali ambalo tunaenda kutamatisha linakuwa ni, hebu muulize hilo swali.
Niulize hivi, labda kuna msanii gani ambaye unataka ama unatamani sana kufanya naye kazi, ama unafikiria ukifanya naye kazi utakuwa unaona, "Ai, by the way, kati ya hii industry yangu ama hii tasnia yangu hapa sasa nimefika."
Wa hapa Kenya ama?
Unaweza tuambia wa hapa Kenya ni mtu fulani wa kila mahali hivyo.
Wa majuu mtu fulani.
Okay, wa hapa Kenya ni Khaligraph.
Naam.
Namkubali sana sana tu.
Na maanake umesema Khaligraph, labda tuseme msanii mwingine kama Timmy T.
Kwa nini?
Ya nani yeye pia unaweza fanya naye video ufikirie uko juu ama utakuwa bado unaona yeye yani bado level zake.
Kwa sababu pia ni msanii mwenye kubalika. Sasa na hiyo pia ni kazi, siwezi kataa.
Okay. Naam, sisi basi hoja tunashukuru sana kwa kwanza kuzungumza na kupiga story na wewe kujua pia kazi ambayo unafanya.
Aha.
Na labda pia kwa acting, kwa acting pia yako umefikia wapi? Maana tumezungumza sana kuhusu video vixen. Vipi kwa acting nako?
But kwa acting, yani si sana kuliko Vixen.
Naam.
Sababu kwa upande wa Vixen napata kazi nyingi sana kuliko huku.
Kwa acting.
Yeah, kwa
Na acting uko na ni kama ka association fulani ama ni upigiwe simu tu mahali, hakuna mahali kwenye mna kama club hivi ka hizo nini?
yeah, ni mambo na pigiwe simu twende hivyo.
Oh. Oh. Tano moto.
Changamoto.
Naam, Joy, karibu sana katika segment nyingine ambayo ni tano moto, ambayo tutakuuliza maswali matano rahisi kabisa, ambao ni rahisi pia ukiyajibu na pia inakuwa tamu zaidi.
Mhm.
Kati ya Timmy T Dat na Stivo Simple Boy, ni nani ambaye unaweza kataa kazi yake?
Mhm. Mhm.
Wakwambie tu ujitolee, njoo ufanye tu kazi tu ile, njoo tu eti tunalipa, lakini umeamua acha sasa ujitolee ufanye kazi kwa hawa wasanii wawili. Nani ambaye unaweza acha kazi yake kwa sababu hailipi?
Timmy T Dat.
Unaweza acha kazi yake. By the way, kwa nini uache kazi ya Timmy T na ni msanii mkubwa?
Ufuate Simple Boy.
Simple Boy ni namkubali though yuko venye watu wanamuona, but mimi namkubali sana.
Halo,
Haya.
Okay.
Uliza swali la pili.
salam.
Ehe, ukipewa laki waweza rudiana na ex wako 100,000.
Halo? Eh,
Siwezi.
Mbona huwezi?
Siwezi.
Laki
Laki laki
sawa sawa.
wakati huo wa corona huo.
laki wa corona, time ya corona na kuna kazi venye ulivyosema.
Siwezi.
Eh, eh.
Siwezi, siwezi.
Ah,
Ehe.
Haya, acha nikuulize swali la tatu.
wacha tu, wacha tu.
Unajua kuna kitu inaitwa pesa na kuna kitu pia inaitwa shida, si ndio?
Nitakuwa busy.
Yeah.
Kati ya ukipata pesa ndio inamaliza shida ama shida ndio inamaliza
Kama saa 10 sawa.
Tumemaliza pesa.
pesa?
Ah,
Wa.
ah.
Okay. Ukiwa na pesa baita, unaweza maliza shida na shida.
Ehe.
Utafanya mtu mpaka pesa hiyo ni zaisha.
Zaisha. Inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu sana.
Uliza swali la nne bro.
Ehe. Waweza nyamba ukiwa katika gari la umma
Yeah, naweza kwa sababu kama gasi imejaa kwenye tumbo.
wajiachia tu.
Najiachia.
Biology, eh? Biology.
Najiachia, lazima ujiachie.
Na tuseme ukiwa na crush wako hapo karibu utajiachia bado?
Utajikaza lakini itafika mahali
Kama imeshindikana inabidi unalipua tu, kwani iko nini?
itafika mahali itajitoa tu wenyewe.
Ehe.
Naam, swali la tano ambalo ni swali rahisi kabisa, eh?
Ehe.
Unajua mara yako kwanza kabisa kutuona, hujai tuona mahali popote.
Yeah.
Naam, kati ya mimi ambaye ni Wige Boy, Wige Bwizi mwenyewe kijana na majadafu ama tui la kwanza ametakata katakatika, na mzee mkongwe hapa mwenye hana sura
Mhm. Anachoma sasa huyu anachoma.
anajiita Nabii Naboth. Nani ambaye umemwona tu hivyo kwa mara ya kwanza tu ukamcrushia?
Hiyo ni ngumu kweli.
Si ngumu, ni kusema tu. Yaani hivi segment
Huyu ndio unamwogopa, sema tu huyu hata sijamtambua, nimekutambua wewe Yuge Boy, au sio?
Hapana, hakuna mwenye.
hatuuzi.
Wewe ndio umechoma.
Wewe hauzi. Bro, hauzi.
Wewe ndio umechoma wewe.
Hauzi.
Ndio mko sawa but hakuna.
Mhm. Bado hatujafika levels.
Si hata mjafika level.
Mhm.
Mko sawa tena sana.
Mhm.
Yeah.
Noma zaidi msikilizaji, ikiwa.
Inakuwa tamu.